Ninaitaka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Kilimo, Mifugo na Uvuvi na hata Wizara ya Maliasili kufanya jitihada kubwa ili pamoja na mambo mengine kuelewa mwenendo, kwa Kinyakyusa inaitwa dynamics nimeambiwa. Kwa hiyo kuelewa mwenendo wa masoko ya mazao ikiwemo utaratibu wa kuchumbia katika ununuzi wa mazao, lakini pia vipimo vinavyotumika ikiwemo lumbesa ambayo Mheshimiwa Waziri amelieleza, uendeshaji wa maghala ya nafaka na mazao mengine, udhibiti wa ubora na upangaji wa bei kwa njia ya kuhodhi masoko ambayo yanawakandamiza wakulima maskini, na taasisi nilizozitaja zichukue hatua stahiki kuwanusuru wakulima wetu. Kwa sababu hiyo, napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Lumbesa sasa hapana. Kwa hiyo mazao kama viazi, vitunguu, mpunga sasa yauzwe kwa kupima kwenye mizani, na ifanyike hivyo katika mikoa yote. Narudia, lumbesa hapana. Mazao yauzwe kwa kupima kwenye mizani, na hili lifanyike katika mikoa yote, na ninawataka waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkasimamie hili. Na kwa upande wa halmashauri, faini za lumbesa isiwe chanzo cha mapato. Lakini kama ninavyosema, upande wa mazao, uuzaji wa mifugo pia tuanze hatua sasa, mizani itumike kwenye minada. Mbeya oye! Nane Nane oye! Jambo la tano ni kuhusu changamoto ya kukosekana kwa njia bora ya kuhifadhi mazao ya kilimo. Ninafahamu kuna baadhi ya mazao yetu yanaharibika haraka shambani na kabla ya kufika sokoni, na wakati mwingine mkulima analazimika kuuza kwa bei ya hasara kabla ya mazao kuharibika. Sasa katika hili napenda kusisitiza na kuelekeza vyuo na taasisi zetu za umma kama DIT, SIDO, TEMDO na kadhalika, na taasisi binafsi kujitahidi kubuni teknolojia rafiki za kuhifadhi na kusindika mazao ya biashara ili tuepuke uharibifu wa mazao yasiyoweza kuhifadhiwa kwa muda mrefu.